Tutamkumbuka marehemu kwa upendo wake wa dhati kwa Mungu na watu wake. Alikuwa na moyo wa ibada na sala. Alipenda wito wake na maisha ya jumuiya. Alikuwa mtetezi wa shirika aliyekuwa anapigania sana nia na lengo la mwanzilishi wa shirika. Alikuwa mchapakazi na alifanya kazi kwa haraka bila kupoteza muda. Moyo wake ulifurika uchangamfu, huruma, ukarimu, furaha na alipenda watu wafurahi. Alikuwa mtetezi wa haki kwa watu, mshauri mzuri na mwenye moyo wa kujali. Alikuwa mjenzi wa umoja na undugu ndani na nje ya shirika. Alijaliwa moyo wa kusamehe na kusahau. Tutamkumbuka pia kwa kipaji chake cha imani thabiti na uvumilivu, moyo wa shukrani, mtunza wakati, hakupoteza muda. Marehemu alikuwa msema ukweli, kiongozi bora aliyeweza kugundua jambo na kufanya uamuzi wa haraka. Alikuwa mwalimu hodari, mtu wa kuona mbele, mpenda maendeleo na alijishughulisha na kazi za mikono popote alipokuwa. Vile vile alikuwa ni mtawa mwenye kuthubutu na aliweza kusoma mazingira kwa haraka na namna ya kuenenda. Alikuwa mzee kijana, ndio maana aliweza kuingia katika rika zote za masista ndani ya shirika. Alikuwa na heshima kwa wote, wakubwa kwa vijana. Alipenda sana ushirikiano na changamoto yoyote iliyojitokeza katika maisha alipenda kusema tumwachie Mungu atatenda. Shukrani. Tunamshukuru Baba Vika General Padre Julius Ogora kwa kukubali kuja kutuongozea ibada ya misa takatifu. Tunawashukuru mapadri kwa huduma za kiroho kwa sista wakati wa uhai wake. Tunawashukuru madaktari hospitali ya Rufaa Bugando, Musoma mjini na wauguzi wa hospitali ya wilaya ya Musoma mjini kwa jitihada zote walizofanya kuokoa maisha ya sista. Tunawashukuru ndugu, jamaa, marafiki, masista wa shirika la Ekisa, masista wote waliomhudumia sista na zaidi waliomhudumia kwa kipindi kifupi cha ugonjwa wake. Raha ya milele umpe Bwana. Sista Maria Imelda Owidhi Odoyo apumzike kwa amani.